Kwake. Guys, mimi mpaka nimempigia nikamwambia bro, ni video call nikuone, nionyeshe vidole mwanzo mwanzo mwisho, nikague. Mimi tena na chai nipite, haiwezekani. Nijue kwamba nitakusulubisha au nitasimama na wewe. Video call ndo hiyo imeingia, nionyeshe vidole. Nikaanza kukagua kucha one by one, kidole by kidole, kuangalia namna kunavyoenda. Majirani, vidole si vya kwake kabisa. MC Chris vidole vyake vilishapasuka pasuka, havina mbele wala nyuma. Huo ndo ukweli ambao nawaambia, havina vitamini D. Vidole ambavyo vinaonekana na ule kijana akiingiza vidole kwa mkunye ni uongo kabisa. Na nikamwambia bro, allow me to record hivi vidole vyako. Sinawaambia hii hapa, mpaka nikamwambia hivyo vidole nikikompare na hiyo video ambayo naiona, nikamwambia allow me kizungu to record hivi hapa. Unaviona vidole vya MC Chris? Ona, ndio huyu hapa. Unaona vilivyopauka, vinaomba maji ya kunywa mbinguni. Unaviona? Utafikiri vinafanya mjengo. Sasa hivi vidole ambavyo kwa sio yeye kabisa, angalia vilivyopasuka hapa. Usiharibu majina ya watu namna hii bwana. Hata kama watu mna uadui kiasi gani, mnaviona? Usio yeye bwana. Vidole vimepasuka, nyama zimeishaisha huko. Na wewe ni najua uko hapa. Wacha hizi mambo bwana. Wewe na MC mlikuwa mnapendana mapenzi ya nyuki na asali. Ulikuwa unatuma mamilioni ya pesa ukimtumia MC Chris. Unalipa rent, unalipa si JD, mara uende Dubai by force na vitu vingine. Mapenzi yanaisha, yameshaisha, si muachane kwa amani. Mambo gani ya mnatuletea kwa mtandao namna hii? Mambo gani haya? Na kama unalipiza pesa za hiyo nani yako mamilioni, pia kumbuka pia uliwahi kunyonga ukamwaga, naye akanyonga akamwaga, pesa iliishia humo humo. This is so bad guys. Huyu ni mwanaume mwenzetu bwana, amefanyiwa hivi.
News adult.
Inaitwa TikTok Kenya. Kwa hiyo wale ambao mko hapa mnaanza kusema sijui mnahurumia, kama mnamhurumia Engonga, mwende mkamhurumia huko kwake.
Hakuna. TikTok news adult. TikTok news adult.
Umemute. Umemute mama.
Niko ready.
Kai.
Uko ready? Haya.
Yes. Aya, wacha ni flip.
Telegram, na search Telegram.
Ona, anaonyesha video mbele ya watu
Sasa? Poa.
na feminism, chupi kitenge ambao unajiita feminism, na huko hapo muna enjoy mwanaume anadhalilishwa na video ambayo si ya kwake. Guys, mimi nastopisha kwa sababu sitaki kuendelea kuangalia mambo ya ajabu. Nivurutieni MC hapa guys. This is so wrong. Mimi najisikia vibaya, utafikiri ni mimi yani. Utafikiri ndugu yangu ndo anaanikwa hivyo au mimi si namna gani? Mambo ni mengi guys. This is not good. Sio vizuri. Sio vizuri. Karma huwa inaenda na kurudi. You never know mtoto wako itakuwaje kwa mtoto wako au kwa familia yako. Ya leo haina hata kichwa. Mpaka mmepeleka Telegram already. Huyu jamaa na ndugu jamaa na marafiki na wazazi. Mbona mfikiri hivyo? Mbona mfikiri hivyo? Ingelikuwa ni MC Chris amemwanika mwanamke hapa, kungeshawaka moto. Mnawezaje kuanika mwanaume na mkundu uko wazi hivi? Anajiingiza vidole, mnasema ni MC Chris. Na hiyo video Minioye anaonyesha imetoka kwa rafiki yake ambaye yuko Kenya kwa ground. Anasema uongo kwamba eti aliingia kwenye simu ya MC Chris akachukua akajitumia. Na MC Chris mwenyewe ananiambia huyo demu hawajai kukutana, hawajai onana. So huyo demu ana kazi ya kucollect pesa.
Ana collect pesa kwa Miniwoi na kuleta mavideo ya ajabu ajabu na kujifanya ni PA wake. Mnampea mpaka depression. Kuja hapa MC.
Hello.
Na sijamute. Uko wapi? Kuja uongee na watu wako hapa. Watu ambao wanakuamini. Watu ambao wanajua kinachoendelea sio. Yaani mimi mwenyewe nimejisikia vibaya sana. It is very very wrong bro. Amekukosea sana heshima bwana. This is too much. Kuna watu ambao wanakuamini ambao ni watu wako, wanakupenda na mazuri yako na mabaya yako, but this is too much bro.
I know, I know, I know.
Uko wapi? Sikuoni hapa.
Sijafika, ndio nimefika kwa nyumba sasa hivi.
Wanataka kusikia kauli yako. This is very wrong. Na huyu mwanamke mumentertain zaidi na amesahau kwamba hapa Amerika mambo yamebadilika. Ana ujinga wake. Mambo ya gani haya? Guys, MC juzi mumemwanika, it's okay. Alikubali mwenyewe na yakaisha. Lakini mambo ya kuja kumdhalilisha mtu na mnampanua, mnafanya mnavyofanya. Si nimeonyesha vidole vyake hapa, ule sio yeye. Haya, mnasema aje anakuja.
Oscar.
Hey.
Mimi vidole zangu hata zimekatwa, hata hazifanani. Wacha nitakupigia simu Oscar. Hata nikikuja kujieleza wanaonichukia wananichukia. Sheria iko sawa.
MC kuja uongee na watu ambao wanakupenda, wanaokuchukia watakuchukia tu, lakini kuna watu ambao wana imani na wewe, ambao wameona hiyo video wamebaki kushangaa, hawajapata kauli kutoka kwako.
Na mimi nitawashangaza. Ile wacha nipige nikusalimie.
Mpaka ufike hapa, maana guest yangu inakuwa imejaa na kusubiri uingie hapa. Mnasikia mpaka anaongea kwa uchungu, anaongea kwa uchungu. Sio vizuri guys, sio vizuri. Moderator, hebu vuruta akaunti yangu, sio imeenda wapi? Nijitumie roses ndo nipande. Niko ghost. Sio poa. Lakini surely enyewe mkuu. Eh? Huyu hapa. Pandisheni yeye guys. Kidole kimepakwa sijui manini gani, kinaenda mdogo mdogo, fyako fyoko fyako fyoko fyako fyoko. Ah ah, hapana, hawezi kuwa ni yeye, hapana. Kidole kiko kinaenda wapi? Vidole vimechongoka, utafikiri ni mkulima mdogo wa mboga mboga. Vinaingia shu sha shu sha, utafikiri amechezea tai chi, utafikiri mwanafunzi kutoka Tycoon. No, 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 no. We Mini oi, this is too much. This is too much. Nikasirika. Mungu nisaidie, nipe roho ya subira. Ingelikuwa ni mwanamke ameanikwa hapa, TikTok ingelipuka. Lakini mwanaume akidhalilishwa hana sauti, hana mtu wa kumuongelea. Lakini pia nanyi wanaume pia tuliopo hapa, mna date wa kina nani? Mna date wa kina nani ambao wanakuja kuharibia majina namna hii hapa? Mimi nitakuja kumroga mtu. Niletee ujinga mimi. Nijue kitu ni uongo afu niletea ujinga hapa. Sikuachi salama.
Sikuachii polisi, sikuachii Mungu, na dili na wewe kipande pandikilali kizungu. Na dili na wewe kwa ground, chini ya maji, chini ya kitanda. Ye nahakikisha na kupitisha maumivu ambayo hutoka usahau. Na yangu haichukui wiki moja sijamalizana wewe. We, hakuna mambo ya kumwachia Mungu. Nikuachie Mungu hao, na mimi umeniachia dunia. Nipandisheni huyo MC hapa. Mimi nikuachie Mungu. Umenikosea, umeniumiza, umeniharibia jina kwa uadui. Aku bababake walai kudadadeki. Yani nakutafuta. Si niko Zimbabwe, hata ukiwa wapi, na hakikisha na kupandia ungo. MC Chris anaongea utafikiri sio yeye. Sauti yani imemwishia, nguvu zimemwisha. Mnamwharibia. This is too much. He? Matako inapumua. Mi sijai kuona hii kitu. Eti matako inapumua. Najiuliza hizi ni gani? Mungu. Ngoja ninywe maji, mimi sitaki. Mimi sitaki uchokozi. Hiyo video hamjaiona. Mimi sijawahi. Eti the way nani pumzi inatoka kwa mapua. Eti ndivyo na matako yanavyofanya. Mimi nashangaa hii dunia na mambo. Alafu wameichukua video wakaweka na picha ya MC Chris pembeni. Telegram nimeona huko. Aje waongee. MC unanichelewesha. MC uko wapi? Kwa guest. Uko wapi? Eh? Guest imejaa. Na usikute uko hapa na we MC Chris uko wapi? Unanichelewesha we nawe. Eh? Utafikiri nasubiri Ruto airport, mwizi mkubwa. Unanichelewesha. Eh? Dakika 10 zote hapa mtu anakaa na kusubiri wewe nawe. Kuja hapa. Eh, hizi ni gani? Au tukutumie kwa chupi kitenge huko. Ndio ujue na umeanikwa chupi kitenge akiona hapo. Sababu ndivyo anavyopenda. Kuja hapa, watu mashabiki zako wanakusubiri. Mara ya mwisho kimaliza natoka. Saa zingine mimi sipendagi mambo ya najua uko hapa nakupigia simu. Hii ni mara ya mwisho nakupigia. Sasa alikuwepo hapa. Sasa ameniambia anaingia hapa sasa hivi. Ona kwa Kasudo, eti let him be. Let him be wakati mimi ndo nimeongea na yeye. Unafikiri mimi nimeongea naye nikiwa live hapa sasa hivi? Nimeongea tangu asubuhi naongea na yeye yani. Na inatia stress hii kitu. Inatia stress. Yuko hapa ananitazama. We pokea simu. Pokea simu. Na kama hauji ni focus. Maskini. We, hii wiki nzima ni ya kwake. Naambia my brother, Prime Minister, you welcome. Ana stress. Nimepata hapo ujumbe. Bro, niko na stress.
Anaambia kuna stress. Maskini. Mpaka namuonea huruma guys. We, najisikia mpaka vibaya guys. I don't know what to do. We. Ila hii TikTok hii. Hii TikTok ina maneno hii. Ndio maana mimi sijibugi DM kuepuka mambo kama haya. Siringii mtu but kuepuka mambo kama haya. Mimi najua nikiona DM yako umenitumia message, ninaisoma vizuri afu naingia kwa profile picha yako, naingia comment section, popote pale comment section nakupa majibu yako, nakupa majibu ya yale ambayo umeniandikia DM na yaleta comment section. Sitaki mambo mengi. Sasa angalia mlichomfanyia MC Chris mpaka anakuwa kama Yohana Mbatizaji. Basi ongea nao hapa hapa, ongea nao tu hapa hapa. Si lazima ukuje hapa. Naelewa sio rahisi my brother. Haki dunia hii. We. Na mimi ndo nasemaga oh Bosskhan, mimi niko hapa kipenzi cha watu, niko kwa ajili yako hapa MC. Elewa. Sawa. Umeelewa? Umeelewa mitotos? Leo mnamfanye mpaka MC anakosa nguvu za kuja kuzungumza. Afu kesho kutwa mwanamke akianikwa mahali utaona kapunye kapustunye sura kama birika ya chooni kanajitokeza mbele ya watu. You guys, you know about victim, victim makacheta, victim, victim. Tutakaona na mwanaume amevuliwa nguo uchi wa mnyama kakiwa hapo hapo kametuliza makende, maana hakana kametulia pale, mtakaona. Nikiwaambia hapa TikTok at the same time, we ni adui, we unatetea nani? Hizi ni double standard iko kwa hii TikTok guys. Feminist gani ambaye haeleweki? Kana maadui kila kona. Pandisheni akaunti yangu, si haiwezi kupanda mpaka nijitumie roses mlivyojazana kwa hiyo nani. Angalia depression ambayo mnampatia MC Chris leo. Hapumui.
Kijana mnataka kumuua. Huyu mnataka kumuua. Kama mnataka nyama za MC mseme mapema tujue. Hizi ni gani mnamfanyia? Mnawezaje kuleta video MC mnampanua namna hiyo? Mnamuingiza vidole eti ni vidole ni vya kwake. Guys, mimi mpaka nimempigia. Nikamwambia bro, ni video call nikuone. Nionyeshe vidole mwanzo mwisho. Nikague. Mimi tena na chai nipite. Haiwezekani. Nijue kwamba nitakusulubisha au nitasimama na wewe. Video call vu ndo hiyo imeingia. Nionyeshe vidole. Nikaanza kukagua kucha one by one, kidole by kidole, kuangalia namna kunavyoenda. Majirani, vidole si vya kwake kabisa. MC Chris vidole vyake vilishapasuka pasuka, havina mbele wala nyuma. Huo ndo ukweli ambao nawaambia. Havina vitamini D. Vidole ambavyo vinaonekana na ule kijana akiingiza vidole kwa mkunye ni uongo kabisa. Na nikamwambia bro, allow me to record hivi vidole vyako. Sinawaambia hii hapa. Mpaka nikamwambia hivyo vidole nikikompare na hiyo video ambayo naiona, nikamwambia allow me kizungu to record hivi hapa. Unaviona vidole vya MC Chris? Ona. Ndio huyu hapa. Unaona vilivyopauka? Vinaomba maji ya kunywa mbinguni. Unaviona? Utafikiri vinafanya mjengo. Sasa hivi vidole ambavyo kwa sio yeye kabisa, angalia vilivyopasuka hapa. Msiharibu majina ya watu namna hii bwana. Hata kama watu mna uadui kiasi gani, mnaviona? Usio yeye bwana. Vidole vimepasuka, nyama zimeishaisha huko. Na wewe ni najua uko hapa. Wacha hizi mambo bwana. Wewe na MC mlikuwa mnapendana mapenzi ya nyuki na asali. Ulikuwa unatuma mamilioni ya pesa ukimtumia MC Chris. Unalipa rent, unalipa si JD, mara uende Dubai by force na vitu vingine. Mapenzi yanaisha, yameshaisha, si muachane kwa amani. Mambo gani mnatuletea kwa mtandao namna hii? Mambo gani haya? Na kama unalipiza pesa za hiyo nani yako mamilioni, pia kumbuka pia uliwahi kunyonga ukamwaga, naye akanyonga akamwaga. Pesa iliishia humo humo. This is so bad guys. Huyu ni mwanaume mwenzetu bwana, amefanyiwa hivi. Kama ni pesa unataka MC Chris akulipe, ulinyonga ukamwaga mara 777. Na MC Chris alinyonga akamwaga 800 mara 27. Ngoma draw. Mlishamalizana. Focus na yeye afocus. Haya mambo ya ubita ex, mwisho wa siku mnakuja kuharibiana majina hivi. Sio vizuri. Mpaka MC ameishiwa nguvu. Nimemsikia, nimeongea naye hapa. Ananitumia message ananiambia Bosskhan, niko kwa hiyo live yako, lakini nimeshindwa hata kupata nguvu za kunipandisha hapo kwako. Yaani roho inavyoniuma, moyo wangu umepasuka. Moyo umepasuka. Na mjue video iko Telegram already. Kwa Inkoresi unacheka kitu gani we nawe? We nawe ulianikwa juzi. Anyway, ulisema wewe ulishazoea. Hizi ni gani hizi? Mimi najisikia vibaya. Ngoja. Tulia. Si hivi hapa. Ngoja niwaekee. Sina waletea hivyo vidole. Ngoja ambao mmeona video, ngoja niwaletee hivyo vidole hapo juu. Kwa nini kesho? Ngoja na jina ile akaunti yetu ambayo hii akaunti huwa inatusaidia tukifungiwaga. Unajua wanapenda kutufungia sana. Wakitufungiaga tunakujaga na hii akaunti ndio mwokozi wetu. Unajua hii akaunti inasoma wapi? Inasoma mimi napatikana nchi moja inaitwa wapi? Inaniambia siwezi kupanda. Watu walivyojazana kwa hiyo guest.
Shuka, shuka. Shuka nipandishe akaunti yangu. Pandisha, moderator, vuruta majirani kama unaiona. Vuruta hii akaunti ambayo inatusaidiaga ya majirani ile. Wamejaa. Akaunti yangu iko wapi? Hii namba itatumika siku nyingine. Itoke hapa. Boy child atetewe na nani sasa? Hakuna hata mmoja na uwezo wa kuja So ambao mmeangalia ile video, hivyo ndo vidole vya MC Chris. Nimeenda kukagua mpaka nikapiga video mpaka nikarekodi. Hivyo ndo vidole vya MC. Sasa muangalie na ile video ambayo mnaiona ina trend. Mbona mnacheka? Hiyo ndio vidole vyake guys. Ukweli msema kweli mpenzi wa Mungu yani. So ndio mjue kwamba ile video sio yeye. Hivyo ni vidole vya mwanaume, ndio hivyo hapo. Hiyo ni video nime screenshot tukiwa hapa mkisikia. Hivi kinachowachekesha kitu gani kama sio umalaya vitu vingine? Mnacheka nini? Eh? Eti za tangawizi. Tupo kwenye main point. Video sio yeye, vidole hivi na ile video mkaangalie. Nataka kuangalia. Kuna mtu nataka nimpeleke Shakahola. Even if you follow me. Comment yako imeniruka. Kuja hapa. Kuja. Kuja. Leta. Block, confirm. Shakahola, makofi kwangu. So, weka video. Niweke video ya uchi uone, si ndio? Si ndio? Si ndio? Nikuwekee video uone. Si ndio? Emu andika, itikia. Nikuwekee video uone ya uchi ya MC Chris, si ndio? Mkundu wa shangazi yako Olundumeru goka goka. Mbona uweke kinembe yako uweke makende yako hapa tuyaone? Yaani mimi nichukue uchi wa mwanaume au uchi wa mwanamke niulete niuonyeshane kwa internet hivi, au ni ushare kwa mtu? Au ulifikiri au ni mali safi? Mali safi ndio una uwezo wa kufanya hivyo na Don the Queen ndio hawana akili kwa huu mtandao ambao hawajitambui. Yaani mimi baba lao generali nichukue kipenzi cha watu eh? Are you fucking listen yourself? Kizungu. Are you serious? Kizungu nyingine. Did you try my patience? Unajaribu subira yangu kidogo nikuonyeshe hicho ni kizungu nalopoka hapo. Eh? Tell me what you want. Utakoma. Eh? So I will take my time and block you, motherfucker. Hicho ni kizungu na ni kizungu hicho na miminika. Kama hujaenda shule utajua mwenyewe. Mdogo mtakoma mwaka huu. Eh?
Try me. You don't have to try me because at the end of the day if you nafikiri nitoe kwenye hii story ya MC Chris, imeniumiza mimi kama binadamu, imeniuma sana, sijapenda. Ooh, abujubuju. Thank you so much. I appreciate you and God bless you. Mungu akubariki zaidi na zaidi yani. So naomba nitoke kwenye hii kesi ya MC Chris, fanyie wepesi, roho yake iwe sawa, maana sio rahisi hata kidogo, na imemuumiza sana. Hata nikiongea naye unasikia sauti haimtoki, utafikia na kabwa na wezi wa huko nani Shakahola. Tumwombee tu Mungu amfanyie wepesi, maana sio rahisi guys. Ila mimi mtu anifanyie ujinga kama huo, Mungu na mtume, sikuachi wewe na kizazi chako chote yani. Na si maneno, si maneno. Wachana hizi mambo zenu mnasemaga, oh, wewe ni mwanga mchawi. Ah ah, si maneno. Na hakikisha yani, nahakikisha unakufa ukipata maumivu yani, unakufa ukitaja jina langu mimi. Yani sisubiri karma ikurudie. Karma where? Which karma? Karma ni between wewe na Mungu bwana. Karma where? Unasubiri karma? Eti namwachia Mungu karma. Wewe, which karma? Kwanza shuka hapa. Imagine mamake MC Chris akiona hiyo video. Hivi mnajua maumivu ni kiasi gani nyi watu? Wachana ile ya juzi, hii ya leo sasa. Imagine akiiona ule mama wa watu. Si kwamba mnamkomesha MC Chris hapa, mnakomesha mpaka mzazi wake. Mzazi akiona video kama hiyo anasema mtoto wangu vipi tena? Mnamuua kwa pressure. Very very sad. Haya, na mama watoto wake. Haya, hao watoto wake wenyewe. Kuja hapa. Kuja hapa ni kublock. Kuja hapa ni kublock. Kuna mtu ameandika kitu hapa. Kuja hapa. Eti Bosskhan unafanana na Sabrina. Kuma la mamayo. Shetani mguu mmoja. Sabrina mimi. Sabrina. Eti mnafanana kwani wewe ni brother yake? Si mnanichokoza. Unaona ninavyochokozwa hapa? Yaani umekaa ukalitazama ukamwona Sabrina. Yaani kakake Sabrina, si ndio? Unanichokoza. Unanijaribu my patient. Ni patient. Hiyo hiyo. Unanijaribu. As who? He? Sabrina sasa hivi ana kichwa gorofa wewe. Nashindwa kufocus. Kuna chai ya leo ambayo nataka ni focus nayo sasa. Mniingize tu kwenye mood basi, nitoke kuku kwenye mambo mengine. Angalia mnavyocheka. Sasa kinachowachekesha kitu gani? Mimi nachokozwa, badala mnitetee mnacheka. Hai. Niingizeni kwenye mudi sasa. Guys.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, tukienda na mtaratara wa siku ya leo. Ghafla bin mvu vyaibuka vita vya Majimaji na Malaika. Mwanamke mmoja aitwaye Rasta Mbili aka Mabangi aamua kupigana vita na mwanamke aitwaye Rochi Rochile. Wawili hawa walikuwa ni kweli. Rochi, we ni mrembo. Mwanzoni walikuwa wanatudanganya, Rochi we ni mrembo. Zile video na picha walikuwa wanatuletea zamani, eti mazi na kasi namna gani? Rochi, wewe ni mrembo, nimekuona kwa mara nyingine. Thank you very important majirani, kwa watu ambao 1 million tutaselebuka muda si mrefu, tuta celebrate hiyo nini hiyo. Rochi, we ni mrembo, very beautiful, very demure, very apuchupuchu, abujubuju mwa. Sikutegemea mimi kuona kama uko hivyo, mwanamke mrembo kuliko nilivyotegemea. Majirani ni mashahidi, wallahi na kuapia. Video zako nyingi na picha ambazo zilianikwa ndio maana watu walikuwa na kutusi, but ulivyoanikwa jana, wallahi we ni very demure. Kizungu ndo hicho hapo. Mwanamke mrembo balaa, mtoto una lips za kunyonya, pua ya Kisomali, mrembo kabisa yani. Hakuna ambaye amekuangusha. Na nikwambie tu ukweli Rochi, hakuna ambaye amekuangusha. Hakuna. Wamejua wamekuaibisha, kumbe ndo wamekupa soko. Imagine. Na kuhakikisha we una urembo wako, na nilivyokuona kwa umbali inabidi je nikutembelee huko. Unajua kuna vitu vingine vinafanyika katika hii dunia, unajua mtu anakuharibia, kumbe anakupandisha daraja. Angalieni picha ambayo Malisafi aliwahi kuanika. Angalieni picha ambayo Peter Kioi aliwahi kuanika. Wale wote kumbe ni fake. Hata ule Blackberry aliyotuletea walikuwa ni fake. Sasa huyu original mwenyewe ni mrembo, mashallah, makofi kwake. Ni mrembo. Ni mrembo. Wallahi sikutegemea masafi ya mtume, sikutegemea kumuona Rochi vile.
Watu hapa TikTok like wewe mwenye umeshinda hata kulipa malon. Eseka, unatumia wanawake wadogo, you manipulate women. How many women wamekuja kulia TikTok juu yako?
Imagine.
Wangapi?
Imagine. Si atumie watoto wake.
Wangapi wamelia juu yako ati? Kwa sababu una manipulate, unaambia mtu ati usipofanya hivi huwezi kuja kwa live yangu. That is the tactic that you use on these young women. Umetesa Lioness mara ngapi? How many times? Mpaka mtu anakulilia TikTok akipiga nduru because of how you treat them.
Yeye ako na watoto wake wakubwa, aende apeleke pia wakajiuze.
Ati you are a user, you are a manipulator. Ati wewe ni takataka, shetani, ibilisi.
Pepeta.
Eh, eh.
Ile siku nilikuwa nimevaa, mimi nakwambia ati you cannot fucking control me. Wewe ni takataka, wewe ni umbwa. Ati mtu akivaa baji ya mtu unasema mbona unavaa baji yao? Usikuja nayo kwa live yangu. You fucking control people because people don't like you. You are a horrible person. You are evil. You have satanic spirit. Takataka.
Very wale mafietu kutumia wanawake walevi, kazi yake ni kutumia wanawake walevi.
Anatumia mafietu, wanawake mafietu na kuwatishia na kuwakula pesa mwanamke. Na hakusaidii na chochote.
Alikula Maraliz pesa hapa kwa platform, alikula Maraliz pesa. Amaraliz alimnunulia paka chupi zile za cotton.
Amaryllis mpaka alikuwa ananunulia hii takataka pombe mpaka anamletea kwa adresi yake.
Ati alinunua chupi za cotton na Maraliz.
Juu anatumia wanawake. Ndio maana maisha yake anashinda akihangaika, anateseka, ako frustrated na maisha utakataka. Wewe umeiona ati hata ana hata gari, ana job, ana chochote. Yeye kazi yake ni kuzunguka na kuomba wanawake pesa. Mtu ako na madeni kila mahali.
Atavuta bangi saa ngapi?
Juzi hata kunikon 500, ati huwezi kunikon, mimi ni mjanja, mimi najua mtaani.
Atavuta bangi saa ngapi? Yaani umlishe na bado mkono akukona, umlishie watoto, paka pad personal.
Nimulishe na watoto wake, alafu anakuja kunikon huyu kimaupele takataka.
Ay, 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 ay.
Ati unapiga nduru TikTok.
Ati unaona vile mimi anahangaisha MC Chris, hivyo ndo nakuhangaisha.
Ah.
Utakosa amani. Hizo pesa za watu unakula, utakuwa nasikia anytime kukucharaza na kukujaza.
Wewe Hona Demaculate, mimi usiniletee ujinga wako. Kama mimi mwanaume nifanye nini? Niko na mboro na kuma, Hona Demaculate.
Kanyaga, kanyaga.
Takataka wewe.
Unataka nikuoneshe gani? Unataka kuona mboro ama kuma? Niko na mboro na kuma. Aya mama, niko na mboro na niko na kuma chini yangu.
Ala.
Unataka kuona gani? Msiniambie eti Swale you are a man. Yeah, I am a man. I have a dick and I have a pussy here. Unataka gani?
Na kama maisha imekushinda ati kuishi takataka wewe.
Saizi niko side yangu ya
Waenda wafanya umalaya, kama ni umalaya ulikuwa unafanya, unaenda mpaka unagongea hadi unataka kuongea, hufai kuongea TikTok na hiyo kizungu yako nyaiko. Kazi yako ni kuforce issues na vizungu haziko naweka, tabia yako ni mbaya.
Eh.
Wewe kila mahali kuna msuara.
Akuje, niko na watchman wangu Mmasai hapa, kuna nyingi.
Ndio maana uko na madeni hata unaweza kufa juu ya depression.
Akuje. Ehe.
Gasia wewe.
Ehe. Akuje nakwambia, akuje nakwambia, niko na watchman wangu Masai, manake nilisikia anapenda sana ma watchman ati kuma. Nilisikia na hiyo klasi yako ya kizungu venye unaongea unatomba na ma watchman.
Aenda achukue huyo watchman, unajua watchman ni klasi yao watu wanavuta bangi na fegi kama chimney.
Ay, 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 kweli kweli kweli.
Aenda afirwe mikundu. Ati wewe chupa ndo ako na akili.
Saizi anatomba huko down street huko na mapedi. Asikuletee, umlishie watoto alafu kwa juu pia aje kukona zuu.
Eh,
Watoto umlishie, umnulie bangi na maji na kinembe chake cha kukauka guys.
eh,
Unaona vile ardhi ya Turkana inakaa, kumayati inakaa hivyo guys, rough rough guys, iko na HPV zile tubol zile inaitwaje, ni kama vijipu vijipu guys.
eh. Ooh, ooh.
Anakuja hapa anatuambia nini? Roach ndio alipeleka yeye kule akaenda akafanywa hizo matibabu za hizo infections za ndani.
Ndio, si mimi ndo nilienda nikamlipia hizo matibabu.
Anatuambia nini hapa sasa hivi?
Hizo ni alikuwa ananuka kuma.
We
Si mimi ndo nilienda nikalipa igasia.
ati hata umshike kinembe vipi wadau, she cannot even get wet guys.
Akilialia hapo.
Ako rough hata atiwe mboro,
Hata mwanamke.
Eh,
hata umtie maji labda, nilisema ati labda umtombe ukiwa ndani ya swimming pool ama ndani ya bahari ndio utateleza, lakini kama unamtia mate hivi hivi mo saliva, hakuna hatombeki.
eh, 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 eh.
Na unajua saizi anataka kuwa lesbian. Lesbian huwa at your age of 50s.
Ah, ah.
Imagine kinembe kimekomaa kimekauka, unatuambia nini?
Wewe nani atakubali lesbian karibu ana 50, anafika 60 years? Nani atataka lesbian mzee wale? Ma lesbian wazee hakuna mtu atataka lesbian mzee. Hata mwanamke mzee kama hii takataka ati anaenda kuuza kuma, nani atanunua hiyo ghasia?
Eh.
Si atatoka kule na atiwe chupa na achwe huko.
Kuma ya mtu mwenye amekomaa hivyo na sura yake mbaya, sura yake ya matakataka hiyo, sura imekomaa, lips chafu, lips nyeusi kama hizo kuma zake za chini. Hizo lips za chini huko ni nyeusi. Ati kuma anafuga rasta mpaka huko chini, ameacha rasta za juu na rasta za chini ameacha. Wenzake wananyoa mavuzi wakienda, inaitwaje guys, ile ya kunyoa guys, ah, whatever, bora mmenielewa.
Pedicure.
Yeye anafuga rasta mpaka huko chini hivi, anataka pia Rocha mnulie bikreza huko chini,
Pedicure.
Nakwambia Swale, nilikosa kutuma pesa, watoto wako malnourished saizi, hata wakuli balanced diet, mpaka mwingine saizi ako na kwashiorkor.
Waxing. Waxing.
Ataniambia nini gasi ya mwanamke? Ataniambia nini?
asikuletee. Wenzake wakienda waxing, yeye anafanya nini? Kwani unafuga rasta huko chini pia atikuma?
Eh.
Nyoa huko chini pia, usituletee ujinga. Mwanamke umekuwa mtu mzima, huko chini ukiachaacha mavuzi ni uchafu. Atikuma, nakwambia wewe ni mtu mzima, you should, yani lazima uwe msafi.
Ongea na TikTok wasiondoke na akaunti yangu. Chinese nshikikishishaua nshishishaua maakaunti TikTok nshikinkunkankinka. Tuko mtaratara, tunakimbizana, hakuna kupumzika. Nshikinkishinke makanku nshinkankunka shinha huwa kwanzu. Thank you.
Hii ndo kazi ya 3K inaifanya hapa saizi ya kukuabuse, ya kuinsult wewe na watoto wako. Kuma la mamako from January to December 2027, wewe tukitoa Ruto, kuma la mamako tena, ati kuma la mamako, usituambie hapa. Ai, aanike, tumesema alete, eti anaanika, aanike,
Anike, anike.
aanike.
Hiyo picha nilimtumia video akachukua screenshot, wacha anike. You give the fuck. Anike. Kwani ni kesho? Si anike.
Na ulivyoanikwa Roch, we ni mrembo bala, natamani hata kuja kukutembelea. Urembo wako si wa nchi hii, ni wa kimataifa. Picha zako ambazo zilisambazwa before wakisema Kibaki, nilikuwa najua ule ni wewe, kumbe sio wewe. Kumbe wewe wa ukweli ndo nimekuona, una pua ya Kisomali, sura ya Kinyarwanda. Ile ni video uko zako wapi? Uko zako park, umepumzika.
Haijalishi ulikuwa umevaa kitu gani, ulikuwa umependa. By the way, una sura nzuri, sura ya kwenda shule, sura ya kuombea mkopo bank. Ukifa hauozi, ukioza haunuki. Wasikuletee. Uko vizuri, very beautiful, very demure, very pendikali, pandikali, pandikali, pondikali, very very very.
Mimi natoa yake. Anike, kwani ni nini? Anike, tuende nalo. Unadhani naogopa? Hata naweza jianika. There is nothing to hide. Naweza jianika, wewe gasia mwanamke, anika. Naweza jianika. There is nothing to hide.
Kwani anafikiria akianika ndo utajinyonga? Anafikiria eti ndo atalower self esteem yako.
Alidhani nitajinyonga.
Akwende huko.
Hey, hey.
Na tuko na kuma yako hapa.
Anike. Hey.
Anika.
Ende nalo.
Wewe usituletee hapa ati kuma. Unakuja hapo unatuambia eti wewe sijui ni nini. Unalishwa. Ukija ukisema the power of pound, Kiki come here.
Thank you VPN.
Ukija ukisema the power of pound hapa na mtu anakulisha akiwa huko Australia.
Thank you.
She's working 24/7 hours shift because of you and your kids.
Swale kuna nini? Niko nyuma.
Ati Kuma ametuletea ujinga, anatukana nini? Anatukana mtu mwenye anamlisha. Umbwa yeye kabisa.
Ati Kim ananisema ananiexpose Kiki, wacha nianike na natoa yake. Wacha nianike, kwani ni kesho?
I appreciate you. Thank you so much.
Wacha nianike. Na hiyo ni video ni ame screenshot, wacha aanike kwa status yake, wacha
Thank you.
Bring it on.
aanike.
We are here to insult.
Nitawaonesha. Wacha aanike, I don't give a fuck.
We are here to insult. Bring it on.
Yes, wacha aanike.
Bring it on.
Kwani ni kesho? Ambia huyo mama mchawi wa
Tangu uliposema unaanika,
Nilikuwa najiulizaga siku zote, hao watu wawili kuingilia vita zao ni ngumu, lakini kitu gani kinafanya wana? Kumbe Rocha alikuwa anaogopa picha zake zitoke, kumbe na ni mrembo, mashallah, ni mrembo, mtoto minalaini, mtoto jicho jicho, mtoto lipsi, mtoto akili ya Kenya, sura ya Kirwanda, shepu ya Kitanzania, mtoto kaenda juu hewani kidogo, haijalishi alikuwa amevaa kitu gani. Ile ni video imekuwa screenshot. Mtoto akinyamba unatamani kunusa. Very beautiful. Hawaja kuanika mahali wamekupromote.
Hiyo mkamavi anike gasia mwanamke tunangoja.
unaanika ni kwani unaogopa? Guys, wacha niwaambie kitu kimoja. Unaona guys, ati Kuma anaogopa
Sasa shida ananithreaten kila siku akiniambia na kuanika. Anika. Anika saa hii mwanamke mjinga.
anika.
Anika.
Alafu tuone kama utakufa na arosto wewe na venye uko na hiyo arosto ya kuvuta bangi
Tuone tuone kama nitakufa. Anika. Gasia wewe.
Wewe asituletee hapa. Kwani unaona ukianika ndio utakuwa umeanika nini? Kwani umeanika kuma? Si umeanika tu sura ya mtu. Angalia huyu mjinga huyu. Ndio ujue hana adabu. Hiyo time moto umesema umeanika uko kwenye green screen.
Pepeta.
Anika.
Anika, tunangoja.
Pepeta.
Anika.
Anika kama wewe ni mwanamke umenyonyesha.
Hey.
Anika kama wewe uko na kinembe kimekusimama, unapata kikishikwa hivi kinasimama, you are getting wet.
Dunga.
Anika kuma la mamako atiwe.
Kanyaga.
Unatuambia nini wewe?
Paulina mwambie anike sahi tunangoja. Tuko hapa tumetulia tunangoja anike. Anika kumea upele atulali.
Anika, tunaleta kuma yako ya upele hapa. Tumekaa nayo hizo siku zote tumenini, tunaleta hapa
At least I'll be off the hook. Utashinda unanithreaten tena. Anika.
na matiti yako ya kulala guys.
Yes, twende nalo.
Yaani mlijua mkimwanika client wangu eti ndo mmemharibu, mmemkosesha raha, mnampa depression. Depression where? Client wangu ni mzuri, ni mrembo, anaitika. Hata akienda kuomba mkopo benki anapewa hapo hapo. Hata sasa mchukue client wangu huyu, mchukue na huyu nani huyu ati mumweke pale, mchague majirani. Hata kama msema tu, msema kweli, mpenzi wa Mungu, wote mmewaona, wengi mlikuwa mumjui Rochi, mmemwona sawa. Niambieni sasa, leteni habari zenu. Client wangu yuko vizuri? Kumbe yuko hapa.
Mambo Bosskhan,
Poa sana, habari yako? Habari yako.
niko poa.
Wewe kumbe wewe ni mrembo hivyo na hujasema.
Mwambie next time aache kuchukua screenshot ya video, achukue screenshot ya picha. Mbona hakuonesha picha zote? Si aoneshe zote. Hata shinda anadhalilisha watu, wameshinda akini blackmail. Sasa tuone after ametoa nini imechange. Kuna kitu imechange ama alidhani nitatoka TikTok?
Maskini. Very beautiful by the way. Trust me.
Alidhani akinidhalilisha nitatoka TikTok. I'm here to stay and I'm not going. Sasa ati kuja na kitu ingine ya kuonesha tena ya kunidhalilisha nayo, mwanamke mjinga takataka.
Kanyaga.
Bado kwanza umenipatia opportunity ya kukanyaga, nitakuwa na kukanyaga sasa daily, you hold nothing against me.
Pepeta.
Ati mtu anajifanya ati kila wakati atakuwa anadhalilisha watu na kukula wanawake. Mwanamke mshenzi sana.
Ina maana kufanya yote ambayo ameyafanya hayo ilikuwa ni kukuharibia tu, kukuharibia. Akijua na kuharibia. Imagine
Kuniharibia sasa, alidhani ati akikuja kuanika atani destroy. Hakuna kitu amedestroy. In fact amenimake nimekuwa hii TikTok nakwambia kuna kutoka. Hey, hey.
Nikwambie kitu kingine, wallahi.
TikTok si ya mama yake. I'm here to stay. Na bado by the way, mwanamke fungua live tena uniaddress takataka ya mwanamke. Mtu hata hana sura. If you compare ati sasa unaniandika how do you look, where you look even beautiful. You don't even look, you look ugly.
I know.
Unakaa kama King Kong.
Chinshaua.
Alafu zile za kina Homo sapiens, yani yako anakaa kama kina Homo sapiens sapien na Homo erectus zile enzi. Na unajifanya tu unajua kuanika mtu. How do you look yourself before you even expose someone na uanze kuongelea mtu? Wewe unafaa kujiona unakaaje? Mwanamke mshenzi, ajuza 50 years.
Pepe. I wonder.
Na anajifanya ati kubully watu, takataka ya mwanamke. Utashinda unabully watu. Sidhani mimi ni wale watu wa Facebook wenye unabully ati wanaenda kujinyonga. That is not me. I am different. Mimi utanikanyaga na kukanyaga tunaenda. Huyo ni mimi na mtafanya nini sasa? Juu ati ameanika sasa, ati has it change anything? Utadu nini sasa? Utakuja na nini ingine tena? Ajuza, utakuja na nini ingine tena?
Nothing.
You have nothing. So ulidhani ati utatry kunipin down. Sasa unadhani sasa umenipin down wapi? Imechange chochote? Na umebenefit nini? Ulipata gift kwa kufanya hiyo ujinga? Ulilipwa? Takataka ya mwanamke. Ah, Bosskhan.
We ni mrembo bwana, wakuache mwanamke mrembo kuliko warembo wote. Kwani ni kesho?
Thank you, Bosskhan.
We ni mrembo. Imagine.
Sasa alidhani amepata nini? Ati umepata nini kwa kunianika? Ulipata nini? What did you gain? What did you get after all that? You think you're gonna pin me down? You cannot pin your fellow woman down. Never. I'll still remain strong. Wewe unajifanyanga hivyo na unapenda kudhalilisha wanawake. Ati unasema nitakuja kuanika, usipofanya nini nitakuja kuanika. My friend, sasa umenianika. Kuna nini tena utafanya? What else are you going to do?
Nothing.
Nothing, Bosskhan. Hakuna kitu kingine atafanya.
Kwanza nimeshangaa
Afungue live and address mpaka next year. Kwanza nakwambia amenipatia energy ile yenye nitakuwa nikimuona na mkanyaga vile najisikia. Nitakuwa ninamkanyaga vile najisikia. Kwani mapicha ngapi zimetolewa akisema ni mimi? Nimewahi kufa? Si zote nasema ni mimi.
Ufe sana.
It has not changed any difference. Nashindanga nikisema ni mimi, hakuna kitu imechange. Allah. Ati sasa anadhani ati akienda kutoa mapicha sijui wapi huko kwa archives, anadhani ati oh nita chicken out, nianze kulia, nijitoe TikTok. Ati I'm here to stay and that is not going to change any difference. You said I insulted your kids, you insulted mine too. Uliwatusi ama kuwatusi? Na kwanza hapo penye upendi niguze kwa watoto wako, nitakuwa ninaguza anytime when I want to. Na kwanza ati nataka ukuje na video yenye nilikuwa ninaongea na wewe. Si ulisema na video calling na hebu kuja na hiyo screenshot. Tuone kama tushawahi video call ama ulikuwa unatembeza mkundi yako TikTok ukisema ati tume video call na wewe. Mwanamke mjinga. Kuja na hiyo video call. Wewe kazi yako ni kudhalilisha. Tunakusema ona vile amevaa. Wewe nguo zako zinakaa aje? Manguo zako zote zimekunjana ni kama yani ng'ombe imetafunwa na ng'ombe na ikatemwa na bado unazivaa.
Pepeta.
Takataka ya mwanamke. Mtu ako hapo na anasema anaita mtoto wake ati Linda, Linda, ati I want to show you someone. What the how do you even raise, how did you raise your kids? Ulilea watoto hata si hata I don't even blame you. I feel for them because they lacked that motherly love because you don't live with them. Hauishi na ndio maana wamelack. Yani hata sometimes nikitaka kuwacharaza nasema hata wacha nisiwacharaze juu nawahurumia. Hawakupata mapenzi ya mama juu hawajawahi ishi na mama yao.
Ongeza mafuta.
So asidhani ati hapa hivi atakuwa sasa, asidhani ati hapa hivi atakuwa anaongelesha watu vile anataka, ati anakuja na the same same mtoto hata ndo niliongea na yeye.
Yeah.
Akiniambia mama yake amevuta nini bangi kama chimney huku, hata kwa nyumba hakuna chochote cha kukula. Na you have the audacity ati kuniaddress takataka hii.
I Imagine.
Ala. Mtu amenifungulia live out of nowhere. Mi nimekuwa nikilala naamka nasikia takataka ananifungulia live. Mwanamke anakaa yani ame pickpocket na mikono kilo 20.
We
Mikono imefura kushinda hata miguu. Miguu ni konde kama ya kuku.
diable.
Ati ni mtu anaweza ni address. Kwanza amejiona vile anakaa kwanza.
Nashangaa. I wonder.
We mwanamke umejiona vile unakaa? Vile unatoa matibiti za watu, wewe umejiona vile unakaa kwanza, takataka hii. Mtu ni matibiti zake ukizitoa hata unaweza kimbia ukimwona. Hata anajiogopa ye mwenyewe vile anakaa.
Mwizi wa mwili. Nashangaa.
Mimi ati you can bring everything out that you have that is mine. I don't care at this point. Tutapelekana. Sijali tena.
I know.
Umeshinda unanitishia ati mpaka nikiwa live unani inbox ati I'm giving you 10 minutes to apologize to my kids. So then ati if you don't do that I will expose you. My friend, expose. Nilikwambia do your worst. Mimi si wale watu uliua Facebook.
Ndio.
I am not that. I am a strong woman mwenye nikisema tunapelekana tunapelekana.
Ndio.
Mi si yule mtu ati utakuwa unanitishia ati najificha. Siwezi jificha. Ati any time that I want to address you, nitakuaddress wewe Baburi Cement. Mimi sijaparara kama wewe. Nikikwambia pigana na Shea Butter, pigana na Shea Butter, and I still repeat. Cheza na Vaseline na Shea Butter na ng'ombe ni ng'ombe. Nasikia takataka. Malaya ameparara, yani hata akienda huko kuuza hata kwa bei ya jioni hakuna mtu anaweza taka. Hakuna mtu anaweza taka juu kuma already inanuka. Kuma imeoza. Akipita kila